Nyota ni kweli zina nafasi katika mapenzi, kazi, biashara na maisha yetu ya kila siku. Nyota ni elimu ya sayansi ya kiroho ambayo inatumika dunia nzima, na kila mtu katika dunia, atake asitake, aamini asiamini, amezaliwa katika moja wapo ya nyota hizi 12. Tukiangalia hata kipindi cha kuzaliwa Yesu, maadui walimjua kutokana na nyota yake kung'aa. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 2 fungu la 2 kinasema, yupo wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Unaweza endelea na kitabu hichi kama utapenda histori. Adui Herode alianza kumtafuta Yesu ili kumuua toka akiwa mdogo, kwa sababu aliiona nyota yake kuwa ni tishio katika utawala wake. Haya, elewa ya kuwa nyota yako imegawanyika katika makundi manne. Kundi la kwanza ni kundi la udongo, kundi la pili ni kundi la moto, kundi la tatu ni kundi la upepo na kundi la nne ni kundi la maji. Nyota, makundi haya yamegawanyika na nyota zake. Kundi la udongo lina nyota ya mashuke, lina nyota ya mbuzi na nyota ya ng'ombe. Kundi la moto lina nyota ya simba, lina nyota ya punda na lina nyota ya mshale. Na kundi la upepo lina nyota ya mapacha, lina nyota ya ndoo, lina nyota ya mizani, na kundi la nne ni maji ambalo lina nyota ya samaki, inge na kaa. Hii ndiyo sababu watu wengi wanapoangalia masuala ya nyota ya kiroho huona ni uzushi na uongo uliopindukia, lakini wanashangaa na kuona wengine zinawang'aria na kupata mafanikio. Kwa hiyo kufuatilia nyota si dhambi. Dhambi ni hiyo pale unapoigeuza kwa mambo mengine ambayo unajua wewe. Maana uongo ni mwingi sana katika kuhusu nyota na watu huzitumikia sivyo. Na vile vile na ieleweke kuwa elimu ya nyota sio kwamba ni imani ya kidini fulani ama ni, isipokuwa ni maarifa kama ilivyo maarifa mengine, kama masomo ambavyo tunasoma darasani, na mfano ni hesabu, sayansi, physics, biolojia. Kwa hiyo vile hivyo hivyo na maarifa ya nyota ni maarifa ya kusomea, sema hii imebezi kiroho zaidi. Ndio maana unaona ilianza hata kwenye kipindi cha Yesu anazaliwa. Kwa hiyo nyota kila mtu anayo anapozaliwa. Nyota zinatambulika kutokana na tarehe yako ya kuzaliwa, muda na saa, au kama hujui kabisa tarehe yako ya kuzaliwa inafaa na ndio bora zaidi kupigia hesabu jina lako la kuzaliwa na la mama mzazi, kwa maana tunatumia jina la mama mzazi kwa sababu ndiye anayejua ukweli kwamba wewe ndio mwanae. Tukianza na nyota ya kwanza, nyota ya punda. Hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa tarehe 21 mwezi wa 3 na tarehe 20 mwezi wa 4 au wenye yep. Kwa hiyo mambo muhimu ya nyota hawa, ya watu wa nyota hizi, ni namba yao ya bahati ni namba 1, namba 8 na namba 17. Mambo muhimu ya kuhusu nyota hii ya punda ni kuwa watu hawa wa punda ni watu ambao kama ilivyokuwa ni nyota ya kwanza, basi wao huwa mstari wa mbele sana katika kufanikisha mambo kwa haraka. Pia ni watu ambao hawaoni shida kwanza kuanza moja kwa jambo lolote lile, wao huonekana kama watu wa maajabu sana katika maisha, kwa sababu yeye ukimzingua mtu wa punda Haoni shida kuanza mwanzo, sio kama watu wengine ambao anakuwa amekomaa pale pale. Yeye anaweza akakuachia kila kitu na akaanza upya, au akiona kitu fulani kimefeli, basi yuko radhi kufungua mlango aanze kitu kingine kipya, amaanisha upya. Ubora unahitajika kwa watu hawa wa nyota hii ili kusawazisha mambo yao ni kuwa waangalifu. Nyota hii ya punda unatakiwa uwe mwangalifu na kwa kila step ambayo unachukua. Maadili yao ni utumiaji wa nguvu, ujasiri, uaminifu, kuwa huru na kujitegemea. Kama nilivyosema, watu hawa ni watu ambao wanapenda kutumia nguvu, ina maana hata kuanza upya hawaoni shida kutumia nguvu kuanza upya. Wana ujasiri na vile vile watu hawa ni waaminifu sana, na vile wanakuwa huru na wanapenda kujitegemea. Matakwa yao ni vitendo, yani wao ni watu wa action, hawana mambo mengi. Kipaji cha punda. Wenye nyota hii wana kipaji cha hisia, ni rahisi kwao kutafsiri jambo lolote, wanaweza kwa urahisi kutafsiri ndoto. Vile vile wana kipaji cha kusikia sauti ndani ya kichwa, kuhisi jambo litatokea na likawa kweli, ikiwa watafanya meditation kwa dakika 20 wakati wa usiku au kitu cha kwanza wanapoamka asubuhi, akili na miili yao ikatulia na watapata ufunuo wa mambo mengi sana. Ina maana mtu wa nyota ya punda sio mtu wa mchezo mchezo. Kwa hiyo wewe usijichukulie poa, chochote unachokihisi ni cha kweli. Tabia zao kimaumbile na kimapenzi. Punda ni wakali na wachangamfu, wenye hisia na wanaoweza kujieleza wakiwa na hali, yani wanakuwa na dimandi kwenye mapenzi. Na maana ni mfano ni sasa hivi, yani kila kitu anataka kitimie kwa muda huu. Hayo ndio mambo ambayo wanayotaka kusikia. Ni watu wasiokuwa na subira, kila kitu kinafanyika kwa msukumo na haraka haraka. Ni viongozi majasiri ambao hawaoni karaha kuchukua majukumu wakati wowote, wanajiona kwamba wanajua sana. Yani hawa punda ni watu wajuaji. Kimapenzi, punda ni watu wenye mapenzi motomoto. Tatizo lao kubwa, hawapendi kusikiliza ushauri wa kimapenzi na hawakubaliani na mambo nusunusu. Ni watu wenye kutegemea mazuri wakati wote na hawakubali kushindwa. Hupenda kukimbilia katika mapenzi bila kufikiria. Wanapohisi wamepata wapenzi wapya, wenyewe wao wanajua tu huyu ni mpenzi wa kweli. Vile vile ni wepesi kuvutwa katika mapenzi na wenye miamko ya ghafla au misukumo ya kiwazimu ambayo wakati mwingine inawafanya waonekane wapumbavu, ila baadaye akija kuweka akili sawa, ndio anakuja kugundua niliye naye sio mtu mwema, hata kama yani baada ya ile hisia zao za upumbavu kutulia, ndio pale wanaanza kupata hisia, yani yale maono yao, kama nilivyosema ya kwamba hawa ni watu ambao wanahisi na kuona vitu ambavyo si watu wengine wa kawaida hawaoni. Kwa hiyo anapotulia na kugundua kwamba huyu mpenzi sasa si niliyetegemea, ndio anachukua tena maamuzi ya haraka. Kwa hiyo hawapunda kama amefika kwa mtu ambaye si sahihi, ni wepesi sana wa kuacha. Kwa hiyo anaweza akakuacha bila wewe kujua kwamba amekuacha kwa nini, kumbe ameshagundua tatizo lako na hataki kukwambia. Kazi za biashara ya punda ni wote wake kwa waume waliozaliwa katika nyota hii wana kipaji cha asili cha uongozi na wasiwasi wa kushindwa katika utekelezaji. Kazi zinazowafaa ni jeshi, kazi za uokoaji, michezo, uuzaji, upasuaji, ufundishaji, yani maisha ualimu, masuala ya fedha, biashara za kubadili fedha, biashara kuuza vifaa vya michezo, biashara za vifaa vya shule au maduka ya madawa. Hizi ndio kazi ambazo zinawafaa watu wa punda.
Na mavazi unatakiwa wapendelee kuvaa mitindo mikali na tofauti yenye kuchangamsha na kusisimua. Kwa hiyo wewe kama ni mtu wa punda, jaribu kujiweka kufuatilia haya na utakuwa sawa katika mambo yako. Muda mwingine unakuta mtu unafeli kutokana na vitu vidogo tu ambavyo ni vya kawaida katika maisha yetu, na sio hata lazima uende kwa mganga, sio lazima ukafanye hichi, lazima ukaloge. No, vitu vingine unakosea tu katika kutoka na kuingia ndani mwako, ama kufanya kitu kingine ambacho unatakiwa tu kufanya ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ukizingatia mambo haya, wewe mtu wa punda utakuwa utaona mwenyewe mambo yako yanaenda vipi. Na kwa leo naomba niishie hapa, nitaendelea na part 2, part 3 mpaka nyota zote 12 nitakapozimaliza. Hebu nieleze katika komenti, katika yote nimesema kuhusiana na nyota hii, wewe ni mtu wa aina gani, na je, nimekulenga? Na kama nimekugusa, am komenti hapo nisikie nimekugusa pande ipi. Asanteni, na usikose kusubscribe na kubonyeza kengele.